Na mtazamaji, tumezuru katika eneo la Nairobi West Langata, eneo ambako shughuli ya kawaida ya biashara inaendelea katika eneo hili, na tumeweza kuzungumza na wakazi ambao wanafanya biashara hapa, lakini wamejawa na tetesi na lawama kwamba eneo hilo wamefanya zaidi ya miaka 20, na kuna yule ambaye bwenyenye amekuja hivi majuzi na kununua eneo hili na kuwataka hawa wafanya biashara ambao wanaendelea na shughuli yao ya kawaida kuondoka. Nimeweza kukusanya hisia zao, mpenzi mtazamaji, na hii hapa maoni yao halisi.
Kwa majina naitwa Dickson Ochieng Oluoch.
Naam.
I'm one of the coordinator Nairobi West Ward. Jana tulishtuka sana kuona wamama wetu wakibomolewa bila barua yoyote. Komanda alikuwa anasema ati amepata oda kutoka kwa kubwa wake, na hiyo oda venye alipata tukajiuliza kwa nini sehemu fulani ndio inabomolewa na sehemu zingine zinabaki.
Naam.
2000 wakikuwa hapa
Naam.
wamefanya kwa muda mrefu sana, but hii vita inakuanga inaenda na inarudi. Wakati the same same commander amerudi, akipewa transfer, akirudi lazima bomoe vitu za watu, lazima tukue na vurugo Nairobi West.
Naam.
Kwa majina anaitwa Sara Mkonyo Michael. Mimi ni mfanyabiashara hapa Nairobi West.
Naam.
Hapa nilikuja kwa hii kiwanja 2000 na tumekaa tukifanya biashara, lakini muda mrefu tangu huyu baba akuje kukomboa hii duka, amekuwa kuna mkubwa mwenye ako kwa ward manager, akikuja kila wakati tunabebewa. Ametubebesha vitu 4 times. Tumelala hapa siku mbili kama wamama, na mwisho alikuja kutubebea vitu. Penye tulienda huko huko kwa ofisi, alitorosha hiyo roli. Kama alikuwa amefanya kitu kingwana, kwa nini alitorosha roli wakati tulifika?
Kwa majina naitwa Mr. Dennis Ochieng. Mimi ni mfanyabiashara wa hapa. Tatizo kubwa hapa ni chanzo, tunabebewa vitu kama wengine hawabebewi. Wako sehemu, sisi tuko sehemu kando na barabara ama parking, mahali pa kuegesha magari. Tuko katika road reserve, lakini wengine pia wako sehemu kama sisi hawabebewi, wanaambiliwa songa nyuma. Ikifika hapa sisi tuondoke tukienda. Hiyo ndio jambo tushangaza kila wakati wakisema ni operation, lakini ikifika hapa sisi tuondoe vitu zetu tukielekea sisi.
Sasa mimi ndo nilikuwa nataka kuomba serikali yetu, sisi ni wanabiashara tunafanya hapa biashara. Sasa hii uchumi iko mbaya. Hata ukiangalia unga huko, ile unga iko na ofa saa hii ni 217. Alafu mtu akuja kuambia utoke kwa biashara yako uende, utaenda kuanza wapi?
My name is the former MCA for this area nominated by ODM, Tabitha Odhaya Digirige. Naweza kueleza chochote ambaye imekuwa hapa. Wakati Nairobi County ina transfer mtu anaitwa Kamau, kitu cha kwanza akirudishwa hapa anakuja kuvamia hawa wamama. Mimi kabla niingie katika kiti cha MCA kulikuwa na the late Councillor George Ouma, Councillor Evans Obajo, MCA Morris Otieno Gare ambaye tulikuwa tunafanya kazi na yeye, na saa hii tulikuwa na REC. Kuhusu kisa ya hao wamama ni kitu moja. Kuko na tajiri moja, kama pesa yake ndio inatuma sisi tuondolewe katika Nairobi yetu, wafanyikazi wote wa biashara, afadhali serikali iingilie.
Juhudi ya kubaini mbivu na mbichi haikuishia hapo. Tulipiga guu mosi guu pili na mwelekezi wangu Ismail Michuki kubaini mbivu na mbichi. Kile ambacho tulikifanya, tulimpata msimamizi wa eneo hili ambao wanabiashara hao wanasema kwamba anahusika pakubwa katika kuwafurisha. Tuliweza kumhoji moja kwa moja na hapa akatupa kauli yake naye.
Kwa majina naitwa Moshili. Mimi mwenye hii duka mnaona hapa, na hii vita yenye tunapigana hapa ya watu wa nje na sisi ndani hapa.
Na awali hawa wafanya biashara wa pale nje wanasema kwamba wewe unahusika pakubwa katika kuharibu vitu vyao. Sijui kauli hiyo kwako ni ukweli au tu ni malalamishi ya kawaida?
Hiyo si ukweli kwangu, juu hapa Nairobi West kila mtu amepigwa kutoka huko juu, si hapa peke yake.
Naam. Naam.
Unaona?
Kwa hivyo si hao pekee ambao wanafurushwa katika eneo hili.
Si hawa peke yake, hadi ukienda huko juu utapata wengine wamekuwa huko kando.
Ndio. Kwamba wanasema kwamba kuna maafisa wa polisi ambao wanakuja kuwatawanyisha, na lawama yao ni kwamba labda unahusika pakubwa Kuwatuma hawa maafisa wa polisi waondoe katika eneo hilo?
Hiyo hakuna kitu kama hiyo. Juu hao watu tangu kitambo wanasemanga mi nataka kutoka kwa duka ndio nitengeneze hapo nje.
Aha.
Unaona? Na kwa ukweli mi hata hii mlango nilikuwa nataka kutengeneza.
Naam.
Juu hiyo display ionekanangi kwa duka. Unaona? Nilikuwa nahitaji mlango kubwa na watu wenye nilikuwa nataka watoke ni wawili tu. Unaona? Wenye wako kwa face ya duka na wenye watakuwa kwa mlango ya duka.
Kwa hivyo wewe lengo lako dirisha pale, unataka utengeneze lango kubwa.
Aha, ndio.
Na unasema kwamba wale ambao unataka waondoke ni wale ambao wako kwa mkabala moja kwa moja na mlango, si hao wote ambao wanataka kuondoka.
Na mlango. Si hao wengine. Aha.
Na labda umefanya juhudi ya kuambia kwamba mimi sina haja na biashara zenu, lengo langu ni kwamba nataka tu wale ambao wako kwenye face ya duka waondoke.
Hiyo ni kitu nimefanya na nikakuwa na barua hadi hapa.
Naam.
Unaona? Mara ya kwanza nikaamua na hata hizo mawe ziko hapa zenye nilikuwa nataka kutengeneza hapa, niweke mlango, hata mlango iko hapa nyuma yote.
Naam. Kwa hivyo wewe uhusiki na biashara yao na wala kubomolewa kwa biashara yao haihusiki nao hata kidogo.
Kabisa hakuna. Ni hao tu wawili wako kwa face ya duka.
Naam. Awali tulizungumza na mfanyabiashara mmoja akatuambia kwamba labda huenda vitu ambavyo mnauza zinafanana na labda ni wasiwasi ya biashara kwamba mnahofia wanauza zaidi yenu ndio maana.
Hamna. Hata ile nauza ni hata sidhani kama watafikia hapo.
Okay.
Na hii kusema ati ni mzee ni mzee, wasiingilie hapo.
Hahusiki.
Na duka ya sistangu pia waseme ati ni ya mzee. Mzee ako huko kwake. Mi niko hapa na dadangu ni sisi tunafanya hapa.
Naam.
Na kila mtu kama hapa nalipa rent. Na barua zote niko nazo. Unaona? Na hao hapo nje hakuna kitu wanalipa.
Okay. Na mtazamaji, ni hisia mseto ya mwenyewe mwenye ambaye anamiliki eneo hili anasema kwamba lengo lake haikuwa kuwafurisha wanabiashara. Anadai kwamba yeye alitaka kutengeneza mlango ambao ni mkubwa hapa mbele, na wakataka wale ambao wanafanya biashara karibu na huo mlango waweze kusonga kando. Na tutazidi kubaini mbivu na mbichi ni yapi ambayo yanaendelea. Baada ya kusikiza pande zote mbili, juhudi zetu ya kutambua nani mwenye kosa ilianza. Tulitembea wangu wangu mpaka kwenye baraza la kata, lakini hatukufua dafu, kwani ilikuwa wikendi na wasimamizi wa afisi hizo hawakuwepo.
Sasa MCA tuweke shedi.
Nikiripotia runinga ya HBN, jina langu ni Nakpil Nehemiah.